Mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu sana palipoinuliwa kwenye kiti chako cha rehema, Mungu mwenye nguvu, nguvu zina wewe Bwana. Tunakushukuru sana Baba yetu wa mbinguni kwa ajili ya siku nzuri ya Jumapili ya leo ambayo Bwana umetupa ili Mungu tukaweze kukutumikia. Nakushukuru sana Mungu kwa jinsi ambavyo umeweza kutulinda usiku mzima na hata umetupa neema tena ya siku nzuri ya Jumapili ya leo ili Mungu tukaweze kukutumikia. Tunaomba rehema kwa mawazo mabaya tuliyowaza vitandani mwetu usiku wa leo. Turehemu Mungu wetu, lakini tunaomba damu yako mwana kondoo itutakase katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, sababu huruma zako ni mpya kila siku. Hata leo tena tunaziona rehema zako kwa upya kabisa katikati ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo aliyekufa pale msalabani ili sisi tuweze kuwa hai, kwa sababu ndani yake sisi tunaenenda, ndani yake sisi tunaishi. Tunakushukuru Mungu wetu. Asante kwa neema yako sasa majira haya na wakati huu tunapoenda kusikia neno lako la kinabii, naomba Roho Mtakatifu ukatufunulie akili zetu tukaweze kuelewa na neno lako hili ambalo unaenda kusema na kila mmoja wetu. Tusaidie Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Pendo mwana Mungu, kwanza ninapenda kumshukuru Mungu wa mbinguni kutukirimia neema ya siku nzuri ya Jumapili ya leo tukaweze kumtumikia. Wengi wetu siku ya Jumapili ni siku ya makusanyiko ya ibada zetu kuu katika wiki. Na hivyo ninasadiki kwamba kuna watu wanajiandaa kwa ajili ya ibada zao Jumapili ya leo, na mimi ninawaombea kwa neema ya Mungu kwamba Roho Mtakatifu akawahudumia kwa namna ya kipekee kabisa. Lakini asubuhi ya leo, kwa sababu ndiyo Jumapili yetu ya kwanza ya mwaka huu, moyoni mwangu nimesukumwa na Roho Mtakatifu tukajifunze somo fupi kuhusu malimbuko. Nimesukumwa tukajifunze somo fupi kuhusu malimbuko, na kwa sababu ndio mwanzo wa mwaka, sasa mtu mwingine anaweza akasema kwa nini malimbuko mwanzo wa mwaka? Malimbuko yanaweza katolewa kwa majira tofauti tofauti kwa sababu ya aina ya kazi ambazo tunazifanya. Wengine ni wakulima, wengine ni wafanyakazi. Nafikiri nitaisema hapo mbele. Kwa hiyo kwa sababu tunaanza mwaka, mtu yeyote anaweza akajipanga aweze kutoaje malimbuko katika mwaka huu wa 2024. Mambo manne tutaenda kujifunza. Kwanza, malimbuko ni nini? Lakini pili, tutaenda kujifunza msingi wa matoleo wa malimbuko ulivyoanza. Lakini tatu, tutaenda kujifunza tutoeje malimbuko. Na nne, tutajifunza maungamo kwenye kutoa malimbuko. Tunaungama au tunakiri nini tunapotoa malimbuko? Malimbuko ni nini? Kitabu cha Ezekieli 44 mstari wa 30, neno la Mungu linasema, na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukarisha baraka juu ya nyumba yako. Haya ni maelekezo ya Mungu analiambia kanisa, na hapa ndipo tunapoweza kuelewa nini maana ya malimbuko. Ni vizuri kutambua kwanza kabisa uwepo wa maagano mawili muhimu katika historia ya dunia, uwepo wa Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale lilijenga msingi wa agano hili jipya tulilonalo. Mambo mengi yameanzishwa kwenye Agano la Kale na yamekuja kutimilizwa kwenye Agano Jipya. Kuwepo kwa Agano Jipya hakumaanishi kumefuta completely Agano la Kale, bali kumekuja kutimiza Agano la Kale. Na mimi sitaki kusema kwamba matoleo yote ya Agano la Kale yalifutwa kabisa, lakini Bwana Yesu alikuja kuyaboresha yawe bora zaidi, ingawa kuna ukweli baadhi ya matoleo yalifutwa, maana Bwana Yesu aliyakamilisha pale msalabani. Kwa mfano, watu walikuwa wanatoa matoleo ya damu kwa ajili ya utakaso. Yesu alipokufa pale msalabani, damu yake ilipomwagika ilikamilisha sadaka zote zilizokuwa zinatolewa kwa ajili ya dhambi. Kwa hiyo damu yake Yesu pekee ndiyo imebaki kuwa sadaka kwa ajili ya dhambi za ulimwengu, wanadamu waweze kusamehewa uovu, makosa na dhambi. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba matoleo yote ya Agano la Kale yalifutwa, hapana, lakini Yesu alikuja kuyakamilisha. Kwa hiyo kuna mafundisho mengi ya matoleo ambayo yamebeba mibaraka ya kifamilia na mtu binafsi, lakini ni kwa bahati mbaya sana hayafundishi makanisani mwetu. Inawezekana ni kwa sababu uelewa wetu watumishi wa Mungu au vinginevyo. Kwa hiyo ni vizuri tukajifunza haya. Malimbuko ama mavuno ni mavuno au matunda au mazao ya kwanza ya kila kazi ya mikono yetu, kama Mungu anavyosema kwenye Ezekiel 44:30 kwamba na kila kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote vyote, anasema na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la kuhani, tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Yamkini wewe ni mkulima, ni mfanyakazi, mfanyabiashara. Kila mmoja ana mazao au matunda ya kwanza ya kazi yake anayoifanya kwenye kazi yake. Nyakati za wana wa Israeli unaona kuwa mavuno yao mengi yalikuwa ni mavuno ya mashambani na mifugo tu, kwa sababu wao walikuwa wakulima na wafugaji zaidi. Ndio maana unaona malimbuko na utoaji wao mwingi ulielekezwa kwenye mifugo na kwenye mazao, na kulikuwa na wafanyabiashara wachache sana. Lakini leo waweza kuona tunaishi katika jamii zilizochanganyika. Wengine ni wakulima, wengine wafugaji, wengine wafanyakazi, wengine wafanyabiashara na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwenye mavuno yako ya kwanza, kwenye matunda yako ya kwanza ya kazi yako yoyote, ni muhimu kumkumbuka Mungu aliye hai. Maandiko yanasema kwenye Mithali 3 mstari wa 9 mpaka wa 10, muheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Kuna mibaraka kwa kumkumbuka Mungu kwenye kila tunda la kazi kila tunda la kwanza la kazi yako. Tunawaona Habili na Kaini, watu wa mwanzo mwanzo kuishi juu ya uso wa dunia, jinsi walivyojitoa kumtolea Mungu malimbuko ya matunda ya kazi yao. Mmoja akapeleka mazao na mwingine akapeleka wazao wa kwanza wa mifugo yake. Kwa hiyo ni muhimu tukajua haya. Tunapozungumza kitu cha kwanza cha kila tunda la kazi ya mikono yako, tunajumuisha kila kitu ikiwemo wanadamu. Mzaliwa wa kwanza wa wanadamu alitolewa wakfu kabisa makusudi kwa ajili ya utumishi. Mungu alikuwa na sababu ya kutoa kila kilicho cha kwanza wakfu. Nitaeleza kwa mapana malimbuko ilikuwa ishara ya nini katika utoaji hapo baadaye, lakini nataka uelewe kwanza kwamba kila mzaliwa wa kwanza wa limbuko kila mzaliwa wa kwanza alikuwa ni limbuko kwa Mungu. Yakobo alivyokuwa akiwaambia wanawe jinsi yatakayowapata siku za usoni mwao, aliwaambia kwenye ile Mwanzo 49 mstari wa 3, anasema Rubeni, u mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu. Rubeni alikuwa mtoto wa kwanza, alikuwa limbuko kwa Rubeni, I mean kwa Yakobo au kwa Israeli. Nataka uelewe, mtoto wako wa kwanza ni limbuko, na huyo ni mali ya Mungu. Malimbuko yalikuwa ni matoleo ya kwanza ya mifugo na ya wanadamu. Maandiko yanasema Yesu Kristo ni limbuko letu, Na hata ametufanya nasi pia kuwa limbuko kwa Mungu. Wakorinto wa kwanza 15:20 mpaka na 23 anasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo. Baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Na kwenye Ufunuo 14 mstari wa 4 anasema, hawa ndio wasiotiwa unajisi pamoja na wanawake, kwa maana ni bikira. Hawa ndio wamfuatao mwana kondoo kila endako. Hao wamenunuliwa katika wanadamu, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Sisi tuliozaliwa mara ya pili tumefanyika kuwa malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Kwa hiyo sisi tu mali ya Bwana. Okay, nikueleze tu hivi, limbuko ni mali ya Bwana. Okay, mwingine atasema kwa hiyo wengine sio limbuko, amini sio watoto wa Mungu. Nataka uelewe mantiki ya limbuko. Mungu alimwambia Musa kama sheria kwamba kila mzaliwa wa kwanza, aidha wa wanyama au wa wanadamu, watakuwa wa Mungu kama limbuko. Nitakueleza baadaye, usianze kujisikia vibaya kwamba mimi ambaye sio mtoto wa kwanza sio mali ya Mungu. Hapana, nitakueleza baadaye. Ndio maana ikiwa ni wanadamu ililazimika kutolewa sadaka mbadala kwa ajili ya kumkomboa. Kama Kristo alivyokuwa amezaliwa, unajua Kristo alikuwa ni mzaliwa wa kwanza kwenye tumbo la Mariam, ilibidi wazazi wake kutimiza sheria hiyo. Luka 2 mstari wa 22 mpaka 24 nasema, zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo torati ya Musa, walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye aitwe mtakatifu kwa Bwana, wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana. Mtoto wa kwanza alitolewa sadaka ili kwa sababu sheria ilikuwa inasema kwamba mtoto wa kwanza atolewe kwa Bwana akafanye kazi madhabahuni, kakae hekaluni. Wakasema kama sivyo basi anatolewa sadaka alafu anabaki na mama yake na baba yake. Na hii ilifanywa hivi kama ishara ya kumkabidhi Bwana uzao wako wote na kukarisha baraka kwenye uzao wa tumbo lako. Kama unautoa uzao wa kwanza wa wanadamu au wanyama kwa Mungu, maana yake ilikuwa hivi, maana yake ni hivi, unamkabidhi Mungu uzao wako wote na kukarisha baraka katika uzao wako wote. Lakini msingi wa matoleo ya malimbuko ulikuwaje? Katika Kutoka sura 22 mstari wa 28 mpaka ule wa 30, Biblia inasema hivi, usimtukane Mungu wala usimlaani mkuu wa watu wako. Usikawie kuleta malimbuko ya matunda yako na ya vinywaji vyako. Mzaliwa wa kwanza katika wanao waume utanipa mimi, nawe utafanya hivyo katika ng'ombe zako na kondoo zako. Pendo mwana wa Mungu, katika mavuno yako ya kwanza unamtolea Mungu ukimwamini na kumshukuru kuwa atakuwa pamoja nawe katika mavuno yako yote msimu au mwaka mzima. Kwa mfano, wale ambao ni wafanyabiashara au ni wafanyakazi wameajiriwa, mwezi wa kwanza huwa ni mwezi mzuri kutoa malimbuko. Kwa nini? Kwa sababu unamkabidhi Mungu mwaka. Unamkabidhi Mungu mwaka. Unamwambia Mungu kwamba ukalishe baraka katika biashara yangu, katika mwaka wangu, katika mwaka huu 2024. Unamwambia Mungu hivyo, yani unakiri na unamwamini Mungu kwamba atakuwa pamoja nawe kwenye biashara yako na kwenye kazi yako. Vivyo hivyo wanaotoa mavuno au mifugo au wanaotoa mavuno, msimu wa mavuno huwa tunaujua, tunatofautiana, lakini mara nyingi sana watu wanatoaga malimbuko au mavuno wakati wa mwezi kuanzia mwezi wa 7 mpaka ule mwezi wa 9. Wanafanya hivyo maana yake nini? Wanafanya hivyo wakimshukuru Mungu. Wakimshukuru Mungu kwa sababu ya mavuno, lakini pia wanamwambia Mungu ukawe pamoja nasi pia kwa msimu ambao uko mbele yetu. Kwenye madhehebu yetu huwa tuna taratibu ambazo tumejiwekewa na kwa ajili ya kufanya ibada hii ya malimbuko. Na mimi sitaki kuingilia utaratibu wa kanisa lolote kwa habari ya kutoa malimbuko, lakini mimi na hata sikutungii sheria ya kutoa malimbuko au mavuno, hapana, lakini nataka tu kwa msaada wa Roho Mtakatifu kwenye maandiko nikupe mwanga kidogo wa kukusaidia kuyajua malimbuko yakoje, na hasa tunavyoanza mwaka huu, kwa sababu kuna wengine ni wafanyabiashara, kuna wengine ni wafanyakazi. Mwanzo wa mwaka huwa ni wakati mzuri wa kujifunza kumtolea Mungu malimbuko, na jifunze kumtolea Mungu malimbuko kwa kupenda. Biblia inasema kwenye Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka wa 7, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu huwa anampenda yule anayetoa kwa moyo wa ukunjufu. Wana wa Israeli waliamuliwa kutokula malimbuko yao kabla ya kupeleka madhabahuni. Huu ulionekana kama wizi mbele za Mungu. Malaki 3 mstari wa 8 inasema hivyo. Na hata wakawa na sikukuu maalum kwa ajili ya mavuno, wakaita sikukuu ya mavuno.
au malimbuko. Sikukuu ya mavuno ilikuwa ni moja katika sikukuu tano kubwa sana katika nyakati za wana wa Israeli. Sikukuu iliashiria mwanzo wa msimu wa mavuno katika Israeli. Na niseme tu jambo hili, mpendwa mwana wa Mungu, kwamba Mungu tu akatusaidie tunapoenda kumtumikia Mungu katika mwaka huu, na hasa pale tunapotaka kumtolea Mungu malimbuko, tunapotaka kumtolea Mungu malimbuko. Na kwa kumalizia, nataka niseme hivi, watu walipokuwa wanatoa malimbuko waliambiwa kukiri, na haya ndiyo maungamo ambayo ninataka niseme. Maungamo tunapokuwa tunatoa malimbuko, ukiri ambao tunapaswa kufanya tunapotoa malimbuko au mavuno. Jambo la kwanza, tunapaswa kukiri uaminifu wa Mungu. Pendo mwana Mungu, kuabudu siku zote huwa kunaambatana na kukiri. Ndio maana kwenye ibada zetu, kwenye makanisa yetu, madhehebu yetu mbalimbali, huwa tuna maungamo au ukiri mbalimbali ambao huwa tunakiri. Tuna ukiri mwingi tu. Kwa mfano, Biblia inasema ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mara nyingi tunaongozaga watu sala ya toba kama sehemu ya ukiri, sehemu ya ukiri. Tunapokiri huwa kuna imani ndani yetu inatengenezwa, kuna imani inatengenezwa. Kwa sehemu katika ibada zetu mbalimbali, aidha za makundi au mtu mmoja mmoja, huwa tunakiri mbele za Mungu jinsi ambavyo sisi ni wenye dhambi. Lakini kwa habari ya malimbuko huwa tunatoa na tunapaswa kukiri uaminifu na uzuri na tabia ya Mungu maishani mwetu. Musa anawaambia watoaji wa malimbuko kwamba waweke malimbuko katika kapu na wayapeleke madhabahuni, na kisha anaambia kwenye Kumbukumbu 26 mstari wa 3, ukamwendee kuhani atakayekuwepo siku ile, ukamwambie, ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyowapia baba zetu ya kwamba atatupa. Kwa hiyo moja ya sababu ya kumtolea Mungu malimbuko ni kukiri na kumwonyesha Bwana upendo wetu kwamba yeye ni mwaminifu katika maisha yetu. Yule ambaye anatoa malimbuko mwanzo wa mwaka kama Januari hivi, anakiri mbele za Mungu uaminifu wa Mungu uliokuwa juu yake mwaka jana. Anakiri na kumwonyesha Bwana upendo wake kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kwenye maisha yake, na ndio maana leo yuko hai, ndio maana leo anaendelea kumtumikia, ndio maana leo anakuwa na uzima. Hata unapojipanga kumtolea Mungu malimbuko yako mwaka huu, hasa mwanzoni mwa mwezi huu, mwanzo wa mwaka huu, kama ishara ya kuanza mwaka, basi kiri mbele za Mungu kwamba Bwana amekuwa mwaminifu kukutunza mwaka jana na akawe mwaminifu kukutunza tena mwaka huu. Ni mara ngapi ndugu yangu Mungu anakuwa mwaminifu katika maisha yetu ya kila siku, ambapo amekuwa akituvusha tena toka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu ametufanyia mambo makubwa sana, mpendwa wangu. Mungu ametuvusha kwenye mambo mengi sana. Kwani hajawa mwaminifu katika kukupa kazi? Hajawa mwaminifu kukulinda na maadui wanaoonekana na wasioonekana? Hajawa mwaminifu kukupa mke au mume mwaka jana? Hajawa mwaminifu kukuponya magonjwa mbalimbali ambayo ilifika mahali madaktari wakakiri kwamba hawawezi kuponya? Hajawa mwaminifu kukupa ndugu, jamaa na marafiki ambao wamekuwa msaada kwako kwenye maisha yako, kwenye shida na raha? Hajawa mwaminifu kukulinda, kuwalindia watoto wako, wazazi wako, hata hapa ulipofikia? Je, Mungu hajawa mwaminifu katika familia, kazi, biashara, mashamba, mifugo yako? Hivi unaweza kumsifia Mungu hivyo kwa matoleo mazuri, halafu asiwe mwaminifu kwako? Hakika atakuwa mwaminifu katika jina la Yesu. Na mimi ninakuombea mpendwa mwana wa Mungu, ambaye wewe inawezekana ni mfanyakazi au mfanyabiashara na unatamani kumtolea Mungu malimbuko yako mwaka huu, ninakuombea katika jina la Yesu, kwa jinsi ambavyo unakiri ya kwamba Mungu amekuwa mwaminifu mwaka jana, ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akawe mwaminifu kwenye biashara yako na kwenye kazi yako katika mwaka 2024 katika jina la Yesu. Lakini ukiri wa pili, huwa tunakiri ukombozi wa Mungu. Ungamo hili la pili ambalo mtoaji wa malimbuko huwa anapaswa kulikiri ni kukiri ukombozi wa Mungu katika maisha yetu. Katika Kumbukumbu la Torati sura 26 mstari wa 5 mpaka ule wa 10, Biblia inasema hivi: nawe ujibu ukaseme mbele za Bwana Mungu wako, baba yangu alikuwa Mwarami karibu na kupotea, akashuka Misri, akakaa huko ugenini, nao ni wachache hesabu yao. Akawa taifa kubwa huko, yenye nguvu na watu wengi. Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu, Bwana akasikia sauti yetu, Akaona na tabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoka na kwa utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu, naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, e Bwana. Kisha ukiweke chini ya mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako. Mpendwa mwana wa Mungu, ukombozi wa Mungu katika maisha yetu leo unaambatana sana na uaminifu wake katika maisha yetu. Mungu anatukomboa na mambo mengi sana siku kwa siku. Kuwa mzima na mwenye afya hapa tulipo leo, Jumapili ya leo, ni moja ya ukombozi ambao Mungu amekuwa akiufanya juu ya maisha yako kila siku. Hukumbuki kabla ya kuokoka maisha yako yalivyokuwa. Hukumbuki jinsi shetani alivyokutumikisha. Ukumbuke jinsi fedha zako zilivyokuwa zinapotea kwa sababu ya mambo ya kipumbavu, ulevi na uzinzi na uasherati na kila aina ya starehe za kipumbavu pumbavu. Ukumbuke jinsi adui alivyokutumikisha, mpendwa wangu. Je, hayo ni madogo Yesu alivyokuokoa? Usimkiri Yesu kwa kuwa kwa ukombozi huo mwaka baada ya mwaka. Nadhani tunastahili kumkiri Yesu kwa uaminifu na upendo wake juu yetu, kwa jinsi ambavyo ametutendea mambo makubwa. Kwa wewe ambaye umekusudia, na kwa sababu ya sauti hii ambayo Mungu anakusemesha leo, wewe ambao umekusudia kumtolea Mungu malimbuko kwa mwaka huu 2024, hasa mwezi huu wa Januari, hebu anza kuiombea sadaka yako, na mimi nitaenda kukuombea, nitaenda kukuombea. Iombee sadaka yako, mwambie Mungu unatamani kumwambia Mungu nini. Biblia imetuambia tunapaswa kusema neno, kutamka neno, kukiri neno, kukiri ukiri mbele za Mungu. Ukiri. Hebu anza kuiombea sadaka yako ya malimbuko ya mwaka huu 2024 ambayo umekusudia kumtolea, akakalisha baraka juu yako, akakalisha baraka juu ya biashara yako, akakalisha baraka kwenye kazi yako uliyoajiriwa. Anza kuiombea, anza kuiombea. Mwambie Mungu kile unachosikia moyoni, na mwambie Mungu, mwambie. Biblia inasema kwenye Isaya 59 mstari wa kwanza, tazama mkono wa Bwana haukupungua hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Oh, Mungu anaenda kusikia ndugu maombi yako haya unaoenda kumwambia Bwana leo. Na mimi ninaenda kumwambia Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unatamani mwezi huu wa kwanza ya kwamba ukamtolee limbuko, ukamtolee limbuko, ukamtolee limbuko kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya kazi yako. Na wale ambao wanategemea mwaka huu kwenda kumtolea malimbuko ya mashamba yao, ya mavuno yao, ya mifugo yao, vivyo hivyo ninaenda kuomba kwa ajili yako. Na ningetamani sana nianze kuomba na mtu mmoja ambaye anatamani kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninatamani sana niombe na wewe ambaye unatamani sana Mungu aweze kukusaidia kutengeneza uhusiano wake pamoja naye. Ninataka nikuombee wewe ambaye unataka kuokoka leo, nataka kutengeneza uhusiano wako na Yesu. Hebu sema, Ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe uovu wangu wote na makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Lakini Jumapili ya leo ninaungama uovu wangu na makosa yangu na dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ninakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninakiri ya kwamba Yesu ulikufa, siku ya tatu ukafufuka, tena ukapaa kwenda mbinguni, na umeketi mbinguni kwenye mkono wa kuume wa kiti cha enzi, katika jina la Yesu. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuniweka huru, katika jina la Yesu, amen. Kwanza hongera sana wewe ambaye umefanya matengenezo haya na Bwana, hongera sana. Tafuta kanisa lililo karibu na wewe. Watu wanaenda ibadani, wanaenda ibadani, wanaenda kanisani kumtafuta Mungu, wanaomba, wanafunga na kuomba, wanafanya kazi ya uinjilisti. Tafuta kanisa la namna hiyo. Acha kwenda kwenye kanisa ambalo wanafungua kanisa Jumapili tu, halitakusaidia kukua kiroho. Mimi ninatamani ukue kiroho. Tafuta kanisa lililo karibu na wewe ambalo watu wanabidia kumtafuta Mungu ili Mungu aweze kusaidia pamoja nao katika kumjua Mungu.
Wewe ambaye unatamani kumtolea Mungu dhabihu yako ya malimbuko mwaka huu, ninataka niombe kwa ajili yako. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, asante kwa ajili ya dhamira ya mtoto wako huyu ambaye anataka kukutolea sadaka ya malimbuko katika madhabahu yako takatifu, maana amejifunza na kuelewa ya kwamba wewe ndiye Mungu ambaye umetununua kwa damu ya Yesu, tukafanyika kuwa limbuko kwako na kwa mwana wako mpendwa Yesu Kristo. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya sadaka ya limbuko. Kristo ndio limbuko letu sisi sote. Katika jina la Yesu Kristo, ninaiombea sadaka hii ya malimbuko ambayo mfanyabiashara huyu anataka kuitoa. Ninaiombea sadaka ya malimbuko ambayo mfanyakazi huyu anataka kuitoa. Ninaiombea sadaka ya malimbuko ambayo mfugaji huyu anataka kutoa. Ninaiombea sadaka ya malimbuko ambayo mkulima huyu anatamani kutoa mwaka huu. Baba, ninaiombea katika jina la Yesu. Tunakiri mbele zako Mungu uaminifu wako ambao umekuwa pamoja nasi mwaka uliopita. Hivyo Mungu, tunaenda kukutolea pia sadaka hizi za malimbuko, tukiamini ya kwamba Mungu utakuwa mwaminifu tena katika mwaka huu 2024. Utakuwa mwaminifu kila kuingia na kutoka kwetu. Utakuwa mwaminifu kwenye uzao wa matumbo yetu. Utakuwa mwaminifu kwenye huduma zetu. Utakuwa mwaminifu kwenye kazi za mikono yetu. Utakuwa mwaminifu kwenye kila jambo tuendalo kulitenda. Utakuwa mwaminifu Mungu wa mbinguni. Hivyo Baba, ninaomba neema yako ikatembee na mtoto wako. Ipokee dhabihu hii Bwana. Pokea malimbuko haya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ukawabariki watoto wako. Na mimi ninakalisha baraka juu watoto wako wote hawa ambao wanaenda kukutolea Mungu malimbuko katika jina la Yesu Kristo, na wema wako ukawafadhili katika mwaka huu wote, miezi 12, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Baba yetu tunaomba, amen. Mpendwa mwana Mungu, unaweza sasa kutoa sadaka yako ya malimbuko mahali popote Bwana anapokusukuma kutoa. Fanya hivyo kwa utukufu wa Mungu. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida shagiru. Namba zangu ni 0758443873. Yamkini unataka kujua mengi kuhusu malimbuko, namba yangu ni hiyo 0758443873. Mungu mwaminifu akubariki.